69 Media exclusive update.
Captain wa mchezo wa leo Warede, mmeshinda.
Yes. Nyingi sana.
Kwanza mnajisikiaje ushindi wa leo, tunajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu cha kwanza tulikuwa hatuna mazoezi, alafu timu yangu imekuja kwa kuchelewa. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi sana, lakini mwisho wa siku nimetoka mshindi tena wa magoli mengi ya kutosha.
Magoli mengi yani ya kutosha.
Yes.
Sasa wewe ulivyoona ule mchezo jinsi mlikuwa mnacheza, nani alikuvutia? Ukiachana wewe ulivyocheza vizuri, nani mwingine alikuvutia kwenye mchezo leo?
Alinivutia wa timu pinzani, alinivutia Judith, alinivutia walikuwa wengi.
Ewe. Ni wengi sana.
Hasa wengine alinivutia Alice, alinivutia Hawa, wengi wengi kidogo.
Sasa mchezo wa mpira wa miguu unaendelea huku na tayari mnaongoza kwa mabao mangapi?
Yeah. Yes. Manne.
Manne. Yaani nimekutana na mganga wenu akasema nyinyi leo mmeroga.
Ndio.
Yaani mmeroga sio kweli kwa sababu mmechoka lakini mmeshinda michezo yote miwili.
Na mimi ndo kamati ya ufundi. Of course. Yeah.
Labda tu itokeo cha uchawi mpoteze na mchezo wa pili.
Kupoteza mchezo wa pili ni ngumu kwa sababu mganga wetu tuko na goli la 5.
Basi tumalize hapo kwa shangilia kwanza. Yaani magoli bwana yanaingia ni mengi hivi jamani.
Jamani! Kwa hiyo mganga wetu tuko naye, tunatamba watu mgani?
Golikipa nani kule? Samofi. Samofi ndio golikipa wa Jua Kali jamani kweli. Ah, this is not fair. This is not fair.
Mimi nimechoka bwana kushangilia.
Sasa mimi nataka umeona Isalisu, umeona kule amecheza kama beki.
Hey. Of course.
Na kila anapookoa mpira, wewe ndio wa kwanza kushangilia, unataka mpaka kuingia uwanjani. Unajisikiaje unamuona pale anacheza vizuri?
Najisikia vizuri kwa sababu alinihakikishia hakuna mtu atapita golini. Kwa hiyo kazi yake naiona.
Na anaifanikisha.
Hakuna mtu anapita golini.
Okay.
Oh, tunaua leo. Ehe.
Haya, okay, leo mmekutana na timu Bunja, timu Jua Kali. Haya, na uhakika kabisa hii ni kama motivation kwa tasnia nyingine ambazo zipo kama muziki na nyinginezo.
Yes.
Faida kuu ya nyinyi kukutana kwenye mchezo kama wa leo ilikuwa ni nini?
Faida kubwa ni kwanza kukutana, kubadilishana mawazo, kurefresh mind.
Okay.
Unajua tumekuwa tunafanya kazi kwa muda mrefu sana, alafu hatupati muda wa kupumzika.
Yeah.
Kwa hiyo tumesema kwa siku ya leo ya Jumamosi, kwa sababu watu wengi kushuti, kwa hiyo tukutane uwanjani tucheze rede na mpira wa miguu ili tuweze kurefresh mind, tukirudi kazini tuwe na akili mpya.
Okay.
Na pia kwa ajili ya kuweka mwili fiti ni moja wapo ya mazoezi pia.
Yeah.
Yeah.
Sasa kwenye mazoezi
Wewe, wewe. Goli! Mwache!
kakosa.
Ehe. Wewe!
Mmekosa shifta, amekosa bao. Okay. Tunamalizia. Mimi nataka leo sababu ni siku ya mchezo, ni siku ya mchezo.
Eh.
Mimi na challenge yangu hapa. Challenge yangu.
Sawa.
Nakwenda A mpaka Z kwenye kila herufi natajia neno lolote.
Eh. Ehe.
Ni challenge tunaenda haraka haraka. Sio leo uko sharp sana, kwa leo uko sharp sana.
Kone. A, Amina.
Sasa mimi ndo nakutajia A tunaenda.
Okay, fine, sawa.
Okay.
Okay.
A, B, C, D, E, F.
Amina, baba, Chacha, dada, dada. Fafa.
Kakosa, umekosa.
Sawa.
Okay, asante sana kwa muda wako, lakini nakutakia kila laheri kwenye mchezo huu nao pia uishe na mafanikio tele kwenye tasnia yako unayoifanya.
Asante sana. Thank you. Amina, Amina.
Okay, thank you so much.
Thank you too.
69 Media exclusive update.